Mahojiano yenye maumivu ni yale ya kwamba aidha ukabanwa na pliers ama ukatolewa kucha. Sasa kitendo cha kung'olewa kucha, maumivu ya kucha, lazima tunyosha maelezo. Lile lilikuwa ni tukio la uvunjwaji wa duka. Wakamata wale Wamasai nikiwa nimevaa uniform zangu. Na Masai kwa askari polisi huwa geuzi, ni waoga sana, ili watu waweze kuvunja lile duka na kufanya uhalifu. Kwa hiyo mimi nilifanya hivyo kwenye tukio la kwanza, nikaenda.
Mpenzi mtazamaji wa Simulizi Zone, leo bwana nimetembea katika asasi isiyo ya kiserikali inayoitwa MEFADA iliyopo Kinondoni Studio na kukutana na ndugu yetu Ambali ambaye bwana huyu alikuwa ni askari polisi na maisha fulani akayapitia, na ndio maana nasema kila siku maisha yanakupa nafasi ya pili, ndio maana mabadiliko ni lazima. Tutapiga stori naye na nafikiri utajifunza mengi na utaelewa mengi katika safari ya maisha ya binadamu. Mkuu, habari ya leo?
Salama ndugu mtangazaji, karibu sana.
Habari ya kazi?
Habari ya kazi ni nzuri, naendelea, tunapambana.
Okay, kwa ajili ya mtazamaji wetu tungeomba labda kidogo ujitambulishe kidogo, wewe ni nani, majina yako na kwa hapa unajihusisha na nini?
Kwa majina yangu mimi naitwa Ambali Famili na hapa kwenye taasisi ya MEFADA nashughulika kama mratibu wa mafunzo ndani na nje ya taasisi, na niko hapa kama mwajiriwa kwenye hii taasisi ya MEFADA kama mratibu wa mafunzo.
Sisi tumekuja kwako baada ya kupata stori yako kwamba ulikuwa askari polisi, baadaye katika matukio ambayo ulifanya uliwahi kushirikiana na majambazi ukatolewa kwenye kazi ya uaskari, na vile vile katika maisha yako umewahi kutumia madawa ya kulevya. Tuko na hii story kidogo, story fulani imekaa inasisimua sana, lakini inatupa hope tena kwamba mtu anaweza kupitia njia mbaya na bado karudi kama hivi upo sasa hivi kusaidia watu. Labda sisi tungeanza kidogo historia ya maisha yako.
Asante ndugu mtangazaji, kweli maisha ni mapito na ni kweli mimi ni mmoja kati ya wahusika ambao nimepitia kwenye hayo maisha, ndugu mtangazaji, ambao umetangulia kuyasema kwa wasikilizaji wetu. Ni kwamba kama nilivyotangulia kujitambulisha mwanzo kwa majina yangu na shughuli ambayo naifanya kwa hivi sasa hivi. Kwa ukweli mimi ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto saba ambaye nilipata elimu ya awali katika shule ya msingi, na baada ya kumaliza shule ya msingi nilifanikiwa kwenda shule ya sekondari, lakini sikufanikiwa kuendelea na masomo ya sekondari kutokana na hali ya uchumi ya wazazi wangu kushindwa kuniendeleza kimasomo. Na ndipo nilipoona nafasi ya kuweza kujiendeleza katika maisha yangu ni kutafuta kazi kwa ajili ya kufanya kazi. Nikaomba kazi, nika-apply kwenye jeshi la polisi kwa kutuma maombi, na nikawa mmoja kati ya watu waliobahatika kwenda katika mafunzo ya polisi kwenye chuo cha polisi Moshi CCP mnamo mwaka 1991 mwezi wa 90 mwezi wa sita. Na nilipata mafunzo mpaka 91 Januari nikawa nimemaliza mafunzo na kupewa posti ama kupangiwa posti ya mkoa wa Dar es Salaam. Na posti yangu ya kwanza ilikuwa mkoa wa Dar es Salaam, na nilifika kwenye kituo cha polisi Kilwa Road, na ndipo nilipoanza kazi rasmi ya 91 Januari, na nikafanya kazi hapo kama afisa wa polisi wa kazi za kawaida, na ndipo hapo maisha baadaye yalipoanza kuja kubadilika taratibu taratibu. Na maisha yalianza kubadilika taratibu taratibu ni pale ambapo nilipojikuta kwamba nimejiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya pasipo kujua nini ambacho baadaye kitakuja kunitokea. Na chanzo hasa cha kujiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya ilikuwa ni kufuata mkumbo ama kuiga vitu ambavyo mimi nilikuwa sivifahamu. Na kisa hasa kilichonipelekea kuiga ama kufuata ule mkumbo ni kutokana na mama yangu mimi mzazi ambaye kama nilivyotangulia kusema ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto saba. Kwa hiyo nilikuwa na dada yangu ambaye ni mzaliwa wa kwanza katika hao watoto saba, ambaye yeye aliingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya muda mrefu sana. Na
Ngoja kwanza, samahani hapo nikukatisha. Hiyo dada yako alikuwa wapi? Kwa sababu umesema wewe kituo ulichopangiwa ni Dar es Salaam Kilwa Road. Yeye alikuwa wapi na wewe mkawa mna interaction hizo za kusema mnamfuatilia?
Dadangu alikuwa hapa hapa Dar es Salaam, lakini alikuwa sio mtu wa kukaa nyumbani ama wa kurudi nyumbani kwa muda mrefu kutokana na matumizi yake ya dawa za kulevya.
Na mimi nikiwa Kilwa Road, mama yangu ndo alinipa jukumu la kuhakikisha kwamba namtafuta dada yangu ili aweze kuwa anarudi nyumbani. Unajua mzazi ni mzazi, anapokuwa anamkosa mwanae wakati anajua yupo hapa hapa katika huu mkoa, kidogo kama mzazi anakuwa hajisikii vizuri. Kwa hiyo mimi kama kaka kwenye familia ya watoto saba, ndio mama akanipa jukumu la kuhakikisha kwamba namtafuta dada yangu ili aweze kurudi nyumbani. Kwa hiyo mimi nikiwa katika kituo cha polisi Kilwa Road nikiendelea na shughuli zangu za kazi, nikawa naanza taratibu kufuatilia nyenendo na kupata taarifa za wapi napoweza kumpata huyu dada yangu.
Na hapo ulikuwa bado hujaanza kutumia madawa?
Wakati huo nilikuwa sijaanza kutumia dawa za kulevya na wala sizifahamu kabisa. Katika harakati za kumtafuta huyu dada yangu nikaja kuambiwa kwamba anaishi kwenye mtaa wa Lindi ambao uko gerezani Kariakoo, na ndipo nilipoweza kumfikia na kujua pale alipo, na baada ya kumfikia pale alipo nikakutana naye na kuzungumza naye kwamba bwana, mama anahitaji 1 2 3 4 5. Akaniambia hilo sawa, mimi nimelisikia na nimelikubali, lakini bado kwanza nipo mpaka nitakapokuambia twende kwa mama. Nikamwambia sawa, hilo hamna shida. Mimi nikapeleka taarifa kwa mama, nikamwambia mimi nimekutana naye na nimemweleza, na akaniambia kwamba atarudi nyumbani. Kwa hiyo nikaanza kutengeneza mazoea ya kuwa kwenda kumtembelea mara kwa mara, kumwangalia, kujua afya yake na anaendeleaje, ili kumpa taarifa mama kwamba dada yupo na anaendelea vizuri ama kuna tatizo lolote. Kwa hiyo mazingira ambayo alikuwa anaishi dada yangu ni yale mazingira ya ghetto, kwa maana ya kwamba alikuwa anaishi na mtu ambaye ni mfanyabiashara wa zile dawa za kulevya, kwa maana ya kwamba yeye hawezi kupata urahisi wa kutumia zile dawa za kulevya pasi na kununua, kwa sababu mtu anaishi naye kama bwana yake ni mfanyabiashara. Kwa hiyo bwana hawezi kumuuzia mkewe dawa za kulevya. Kwa hiyo dada alikuwa anaishi katika mazingira hayo. Lakini kwa yule mfanyabiashara wa dawa za kulevya pale nyumbani kwake alikuwa na wale wateja wake ambao wanakuja kununua zile dawa za kulevya pale nyumbani kwake, ambao wananunua na kutumia hapo hapo nyumbani kwake, kwa sababu ni nyumba ambayo inaua. Kwa hiyo wanakaa uani na kutumia zile dawa za kulevya. Kwa hiyo kadri siku zinavyozidi kwenda, na mimi nilikuwa nikitoka kazini Kilwa Road nalazimika kushuka pale gerezani kwa sababu ndio mwisho wa mabasi. Pale napanda gari zingine ambazo ni za Kariakoo, Mwananyamala, narudi nyumbani wakati tunaishi Mwananyamala. Kwa hiyo kila nikitoka kazini lazima nishuke pale Kilwa Road, nishuke pale Kariakoo gerezani. Kwa hiyo nikishuka gerezani, stendi ya kwanza ni kwa dada mtaa wa Lindi gerezani. Kwa hiyo nilikuwa nikifika wakati mwingine nawakuta wale vijana ambao ni wateja wa shemeji ambaye anaishi na dada yangu wakitumia zile dawa za kulevya, lakini mimi nilikuwa sizifahamu kama ni nini, kama ni dawa za kulevya. Kwa hiyo dada akawa ananisihi sana kuniambia kwamba ndugu yangu wewe umekuja hapa, mimi ndo ninapoishi, na hao unaona wanaoishi hapa mimi ndo kama ndugu zangu, kama jinsi ulivyokuwa wewe. Kwa hiyo mimi nakusihi sana usije ukawakamata, usije ukawasumbua na wala usije ukawaletea matatizo yoyote. Nikamwambia sawa, kwa sababu ni kama unaambia ni ndugu zako na unaishi nao na mimi nahitaji wewe uwe salama, basi hakuna shida. Lakini siku zinapozidi kwenda nikaja nikagundua kwamba kumbe kinachofanyika pale wao wanatumia nini, hizo dawa za kulevya. Na kama wanatumia dawa za kulevya, kulikuwa kuna movement nyingi sana ambazo zinafanyika pale kwenye ile nyumba ya ile ingia na kutoka ya wale vijana ambao wanakuja kununua dawa za kulevya, kutumia na kutoka. Na wanapokuja wanakuwa wanakuja na vitu ama malighafi, wanakuja na pesa mara kwa mara kwa ajili ya kununua zile dawa za kulevya. Na mimi naona zile movement za wale vijana jinsi gani wanavyopata pesa na wanapata malighafi, wanajishughulisha, yani wako katika kasi sana ya kupata hizo pesa kwa ajili ya dawa za kulevya. Na mimi nikavutika, ndio maana nikasema mwanzo kwamba niliiga na kufuata ule mkumbo. Nikavutika kwa kutamani kuwa kama wao, namna gani jinsi ambavyo wanajipatia hivyo vipato vya mara kwa mara, wanapotoka na kurudi wana pesa, wanapotoka na kurudi wana pesa. Kwa hiyo nikaanza kujenga nao urafiki taratibu taratibu, wale vijana, kama alivyonihusia dada yangu kwamba nisiwafanyie ubaya, bali wawe kama marafiki zangu, kama jinsi anavyoishi nao yeye. Kwa hiyo ikawa chanzo cha mimi kuwa na urafiki nao. Kwa hiyo mimi nikitoka kazini nikifika pale kwa dada nakuwa najiachia, nasema kwamba na rest. Inafikia mahali kwamba navua shati langu la uniform naweka chumbani kwa dada, nabaki na singlet na suruali ya jeshi la polisi na viatu, nakaa napiga nao story, wao wanaendelea kufanya zile shughuli zao, mimi nakuwa naona. Kwa hiyo mwisho wa siku na mimi wakaanza kunishawishi sasa nianze kutumia zile dawa za kulevya, kwa sababu nahitaji na mimi pia niwe najiingizia kipato kama jinsi ambavyo wao wanajiingizia cha mara kwa mara. Kwa hiyo wao walichonishawishi kwamba hii ukitumia bwana Unakuwa uko na speed, uko na hali sana ya kutafuta pesa. Na mimi natamani niwe na kipato cha pesa kama jinsi wanavyokipata. Siku ya kwanza nikaanza kutumia bila kujua kwamba hichi ninachokitumia ni nini. Ili mradi tu ni mimi niwe kama wao, nifanane nao, niweze kupata pesa. Kwa hiyo mara ya kwanza kwa kweli, ndugu mtangazaji, nilipoanza kutumia nilijisikia vibaya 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 mno sana kwa siku ya kwanza. Na siku ya kwanza walinipa kama kuniingiza kwenye ule mtego. Wao wanajua, mimi sijui kwamba wao wananiingiza kwenye ule mtego, lakini wao walikuwa wanajua nini ambacho wanakifanya. Kwa hiyo mara ya kwanza walinipa bure, nikavuta, nikajisikia hali mbaya, nilitapika sana siku hiyo, nikajisikia kama sio mimi kabisa yani. Hali ikabadilika. Na hatimaye dada akanitandikia sehemu, nikapumzika. Nikajikuta kwamba nimelala mpaka kupitiliza ule muda tena wa kurudi nyumbani. Nikalala muda mrefu sana mpaka nakuja kushtuka ni usiku. Sasa nikaona kwa hali jinsi ilivyo, acha tu nilale hapa kwa dada mpaka kesho asubuhi, nikiamka hapa niamkie wapi? Kazini. Kutoka kazini nirudi nyumbani Mwananyamala. Na nikafanya hivyo, asubuhi nikaamka, nikaenda kazini. Nikaenda kazini nikafanya shughuli zangu, lakini kuna muda fulani nikaanza kusikia hali kidogo kama ina utofauti wa baridi si baridi, joto si joto, lakini sikufahamu kama nini ambacho kinanipelekea kuwa katika hali kama hiyo. Basi nikafanya kazi hivyo mpaka ilipofika jioni, nikarudi pale kwa dada kama ilivyo kawaida. Karudi pale, na niliporudi pale mara ya pili tena nikatumia tena. Na walinipa tena wale vijana.
Hukuogopa kwamba
Wala sikuogopa wala sikuhofia. Nikatumia, na nilipotumia nikakuta kwamba ile hali nilikuwa najisikia ya utofauti imepotea ghafla. Nikajisikia niko mchangamfu na yani hivyo. Kaona kumbe ile hali nilikuwa naisikia nilikuwa ni issue nilikuwa sijatumia. Anyway, nikaondoka nikarudi nyumbani kwa mama. Kurudi nyumbani kwa mama nikamueleza, bwana, jana nililala kwa dada Ashura na asubuhi nimeenda kazini nimerudi, lakini Ashura anaendelea vizuri na nilipotoka kazini nimepita nimemkuta yuko sawa. Kwa hiyo nikatumia mara ya kwanza na nikatumia mara ya pili. Na
Dada alikuwa ameshagundua kwamba
si ananiona niko kule uani, lakini aniambii kitu, yeye ananiacha tu mimi niingie kwenye hiyo kutumia. Kwa hiyo sasa ile hali ikawa sasa imeanza kuzoea kwenye mwili wangu ya kutumia vile vitu. Kwa hiyo sasa ikafikia mahali ya kwamba wale vijana wananishawishi mimi kutoka nao kwenda kwenye hiyo mizunguko yao ya upatikanaji wa zile pesa. Umeona bwana, eh? Wakawa wananishawishi kutoka nao. Na mimi ni kweli nikawa natoka nao. Natoka nao na kwenda nao barabarani, ile barabara ya Uhuru ambayo inatoka Buguruni kuelekea Mnazi Mmoja. Kipindi hicho kidogo serikali ilikuwa likizo, kwa hiyo kulikuwa hakuna zile doria, kulikuwa hakuna askari wengi, hakuna yani matukio yalikuwa yanafanyika ambayo ni ajabu ajabu sana katika ile barabara. Kwa hiyo nikawa nakwenda nao barabarani, wao wanafanya uhalifu wa kuvunja vitasa vya magari ya watu, wanavunja vioo, wanachukua vitu ambavyo viko kwenye magari, ama labda wanamkaba mtu, wanamnyang'anya vitu alivyokuwa navyo, na baada ya hapo tunarudi tena pale pale kwa dada yangu mimi kama jinsi walivyokuwa wanafanya wao. Kwa hiyo tukirudi pale, kama kuna mtu aliyekabwa kwenye pochi, kuna simu, labda kuna pesa, kuna nini, zinagawanywa kwa watu ambao tumekwenda. Kama ni watatu, kama ni wanne, kila mtu anagaiwa ile pesa. Kama kuna vitu ambavyo vimekutwa kwenye pochi, kama ni dhahabu, kama ni nini, basi vitapelekwa kwa mtu, atauziwa, zile pesa tunagawana. Nikavutika zaidi. Kumbe kitu chenyewe ni rahisi, na mimi ninachokifanya ni kuhakikisha kwamba nawaangalia ule usalama wao, pasije pakatokea swala la wao kuwaletea matatizo. Kwa maana hiyo kwamba nikiona kiashiria chochote ambacho kitakuwa sio salama kwao, mimi nitoe taarifa kwao kwamba waachane ama wakailishe tukio kwa wakati ule mpaka tusubiri ile hatari ipite, ndipo tukio liendelee kufanyika. Ndio kazi ambayo nilikuwa naifanya mimi katika kushiriki nao wale vijana. Kwa hiyo wao wanafanya tukio, mimi naangalia tu usalama, wenyewe wanaita, kuna neno moja wanatumia wanaita lada. Unajua lada inaangaza. Ndio kazi ya lada. Kwa hiyo mimi kazi yangu ilikuwa ni kitengo cha lada, yani kuhakikisha kwamba naangaza sehemu zote kuhakikisha kwamba usalama wao unakuwa uko sawa. Na wakati mwingine linaweza likatokea tukio ghafla la wale kuzingirwa na kukamatwa, kwa sababu kuna raia wengine ambao walikuwa wanajitolea kusaidia raia wenzao wanapoona raia mwenzao anafanyiwa tukio. Kwa hiyo mimi inakuwa ni rahisi sasa kwenda kuwahi katika lile tukio na kuhakikisha kwamba nakamata yule mtuhumiwa ambaye amefanya lile tukio na kujitambulisha kama ni afisa wa polisi kwa raia, kwa maana ya kwamba tayari yule mtu ameshafika kwenye mikono ya nini? Mikono ya sheria.
Kwa hiyo kama amefika kwenye mikono ya sheria, basi kama afisa wa polisi nitalazimika kumpeleka kituoni yule mhalifu kwa ajili ya taratibu zingine za kisheria kuweza kufuata. Lakini ninachokifanya mimi ni kumtoa kwenye eneo la tukio, kumtoa yule kijana kwenye eneo la hatari na kumpeleka sehemu salama. Kwa hiyo mimi nitaondoka naye pale na sio kumpeleka kituoni. Mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, naona kwamba hakuna watu wanatufuatilia, urafiki umerudi pale pale, tunarudi tulipotoka. Tunajipanga upya kwa ajili ya kwenda kufanya matukio mengine.
Haya mambo yote yalikuwa yanafanyika kipindi hicho ukiwa unatumia uniform au uniform unakuwa unaziacha na ni muda mwingine tofauti?
Matukio hayo tulikuwa tunayafanya kama nilivyosema mwanzo, ninapofika kwa dada nabadilisha zile uniform zangu, kwa maana kwamba nilikuwa ninachokifanya ni kuvua kofia pamoja na shati la juu ambalo ni la uniform, na chini nabaki na suruali, nabaki na mkanda ambao ni bendera ya taifa pamoja na buti. Kwa hiyo juu ninachokifanya ni kuvaa t-shirt ama shati. Kama ni mmoja kati ya wale vijana atanipa shati ama t-shirt, ama nitachukua shati ama t-shirt ya shemeji yangu na kutoka na wale vijana. Kwa hiyo ninachokifanya ni kubadilisha tu shati la juu na kuvua kofia. Kwa hiyo nabaki na mkanda, nabaki na suruali, nabaki na viatu.
Wao wale walikuwa hawakushtuki labda huyu mtu anaweza akawa anafanya kazi na sisi lakini yeye ana kazi zake, labda akatumwa kufanya kama upelelezi fulani. Yaani walikuwa hawakushtuki kwamba labda unawapeleleza wao ili waingize kwenye mikono ya serikali?
Hilo swala lilikuwa halipo. Ilitokea wao kuniamini kwa kiasi kikubwa kutokana na undugu wa mimi na yule dada ambaye anaishi pale, na yeye kuhakikishia kwamba mimi sina tatizo lolote na wao. Kwa hiyo wakawa wananiamini kiasi kwamba hakuna tatizo lolote lilikuwa linatokea, na haijawahi kutokea mimi kuwaingiza katika maeneo kama hayo, kwa sababu na mimi nilikuwa nahitaji pesa na mimi nilikuwa nahitaji kutumia zile dawa za kulevya. Kwa hiyo mwisho wa siku ikawa tena sio wao kunipa kama walivyonipa mwanzo. Nilikuwa nalazimika mimi mwenyewe kutoa pesa ninayotafuta kununua ili niweze kutumia.
Kwa shemeji au kwa dada mwenyewe?
Kwa shemeji. Shemeji yeye ndo anayeuza. Natoa pesa nanunua na mimi nakaa natumia. Kwa hiyo ile hali ikawa inaendelea ya utumiaji. Na hali ya utumiaji ilipozidi kuendelea, ina maana kwamba hata mimi mwenyewe kuna mabadiliko fulani ambayo yalikuwa yanaanza kuonekana taratibu taratibu, hususan kazini kwangu pale kituoni, kwa sababu nilikuwa kama nikitoka nyumbani bila kutumia, napoingia kazini basi nakuwa sio mtu wa kufanya kazi, kwa sababu sijisikii kufanya kazi. Tofauti na mwanzo, kabla nilikuwa sijaanza kutumia, nilikuwa ni mchapakazi, niko faster katika majukumu yangu na nilikuwa nafanya kazi kwa uadilifu sana na kwa umakini mkubwa sana. Lakini sasa ule umakini, ule uadilifu ukawa unaanza kubadilika taratibu. Kwa maana hiyo kwamba kuna wakati mwingine nalazimika kutoroka, niwe lindoni ama niwe mapokezi ama niwe wapi, nalazimika kutoroka kwa sababu nilikuwa sisubiri tena kufika ile saa 10 ninapotoka kazini, ninapopita kwa dada ndipo niende nikatumie. Kwa hiyo ikifika saa 3 saa 4 kama asubuhi sijatumia, basi saa 3 saa 4 nahakikisha kwamba nitatoroka popote nilipo kazini. Natafuta na kwenda Kariakoo, natumia, nikishamaliza kutumia narudi tena kituoni ama narudi tena kwenye lindo. Sasa ukishatumia zile dawa za kulevya zina tabia za kukufanya kwamba uwe katika hali ya utulivu sana. Yaani huhitaji kusumbulika sumbuka ama kusumbuliwa na mtu. Unahitaji tu kupumzika kwa kiasi kikubwa sana. Unahitaji utulivu. Kwa hiyo ninaporudi kituoni kuna hali fulani ambayo inaonekana iko tofauti. Ina maana kwamba nitakuwa nasinzia wakati mwingi sana. Sasa ninapokuwa nasinzia mpaka napitiliza, wakati mwingine mpaka unakuta ule udenda unatoka. Sasa maafisa ambao niko nao kwenye duty wanashangaa. Bwana, sijui unanielewa ndugu mtangazaji. Mbona hivi? Mbona hivi? Mbona hivi? Kuna zile mbona hivi, ina maana kwamba wanaanza kuziona ule utofauti wangu jinsi ulivyo. Kwa hiyo ikapelekea kwamba naweza nikatoroka kazini ama natoroka kwenye lindo na kwenda wapi? Kariakoo kwa ajili ya kutumia zile dawa za kulevya. Kwa hiyo wale maafisa wangu ama mabosi wangu wakaanza kupata zile taarifa za mabadiliko yangu mimi jinsi yalivyo sasa hivi katika utendaji. Kwanza nimekuwa mtoro kazini, nimekuwa sio mwaminifu, nimekuwa sio mfanyaji kazi vile ambavyo inapaswa mimi kufanya. Kwa hiyo ikapelekea sasa wale mabosi wangu wakaniwekea tume kwa ajili ya kunichunguza, kunifuatilia nini ambacho kimenitokea, kwa nini nakuwa hivyo. Sasa wao wakati wanaponifuatilia, ina maana kwamba mimi ninapotoka kazini sifahamu kama kuna watu wananifuatilia nyuma yangu. Mimi ninaposhuka gerezani kumbe nashuka nao. Ninapokwenda kwenye maeneo yangu wao wanakaa wanafuatilia tu. Sio kunikamata, wanafuatilia tu. Kwa hiyo walichokuja kukifanya Ni kwenda kutoa taarifa kwenye kituo cha polisi Msimbazi, kwa sababu wao wanatokea Kilwa Road. Unajua kuna mipaka ya utendaji. Sawa, ile ni wilaya ya Temeke, hii ni wilaya ya Ilala. Kwa hiyo lazima kuwe na taratibu zifanyike. Kwa hiyo wao wakaja kutoa taarifa wapi? Kituo cha polisi Msimbazi, kwamba bwana kuna afisa wa polisi ambaye anashirikiana na watumiaji wa dawa za kulevya ABCD, tunahitaji ushirikiano wenu. Kwa hiyo kumbe sasa nikawa nimeshatengenezewa timu kwa ajili ya kunifuatilia ili wanitie mikononi na vidhibiti ili taratibu zingine za kijeshi ziweze kufuatwa. Na mwisho wa siku, siku moja nikiwa mtaa wa Sikukuu, nikiwa nimefuata hizo dawa za kulevya. Na kwa siku hiyo nilikuwa nimevaa kiraia. Kwa hiyo nimeingia mtaa wa Sikukuu siku hiyo, nikawa nimemfuata jamaa mmoja ambaye sasa hivi ni marehemu, alikuwa anaitwa Benja. Nimemfuata, nimeenda nimechukua zile dawa za kulevya, kumbe nafuatiliwa. Kwa hiyo nilipochukua zile dawa za kulevya, wakati wa kuondoka, natoka kwenye nyumba naondoka, nafika mbele, naangalia mbele, naona kuna timu ya maafisa wa polisi mchanganyiko wa Kilwa Road pamoja na wa Msimbazi ambao wanakuja mbele yangu. Na sasa nikawa najiuliza hawa wana, sikutaka kuwajaji sana. Kwa hiyo nikawa naelekea kule wao walipo. Naangalia nyuma yangu nikakuta tena kuna watu wengine kama wanne watano nao wanakuja kutokea nyuma yangu. Kumbe wanataka kuniweka kwenye target ili wanikamate nikiwa na hivyo vidhibiti. Sasa nafika kwenye kona ya ule mtaa Sikukuu, sikumbuki ni mtaa gani pale, kuna maskani moja ya watu wazima inaitwa Saigon. Kuna maskani moja inaitwa Saigon iko kona. Sasa nilipofika pale Saigon ndo nakutana nao sasa wale ambao walikuwa mbele yangu sasa. Wananizunguka kwa ajili ya kunikamata. Na mimi tayari nikawa nimeshtuka kwamba hapa mimi nawekwa kwenye 18 kwa ajili ya kufanya nini? Kukamatwa. Mimi cha msingi nilichokifanya ni kuanza kukurupushana nao wale askari, kukataa kukamatwa. Wakati huo na dawa za kulevya mkononi, na kete kama 3 au 4 mkononi ambazo nimetoka kuchukua kwa yule muuzaji. Nikaona hapa cha kufanya ni kuzitia mdomoni na kuzimeza kwa ajili ya kupoteza kile kidhibiti. Kwa hiyo katika zile purukushani nikachukua zile kete nikawa nimezitia mdomoni na kuzimeza kwa wakati huo huo. Wakafanikiwa kunidhibiti kwa sababu walikuwa wengi. Wale wa nyuma wakaja kukutana na wale wengine wakasaidiana, wakanidhibiti, wakanipeleka kituo cha Msimbazi. Kufika kituo cha Msimbazi, yule OCS wa pale Msimbazi, taarifa zangu kumbe mimi anazo, mpaka jina nalijua. Umeona sasa. Kwa hiyo kufika pale akaanza kunielezea kwamba wewe fulani, taarifa zako ni 1 2 3 4 5. Nikaamriwa nipekuliwe. Nikavuliwa nguo zote mbele ya yule OCS, nikapekuliwa kila sehemu, sikukutwa na kete hata moja. Kwa hiyo yule OCS alichokifanya ni kunipa onyo kwamba bwana, taarifa zako tunazo, unafanya 1 2 3 4 5. Kwa mara nyingine tukikukamata basi taratibu zingine zitafanya nini? Zitafuata. Kwa hiyo nikawa naishi kwa umakini sana. Na lazimika nitumie dawa za kulevya kwa sababu tayari nikikosa nakuwa najisikia hali tofauti.
Kwa hapo ambapo walikukamata na wewe ulizimeza kete nne, hazikwenda kufanya kazi kwa sababu tunavyojua pale hata kama ulimeza lakini ulikuwa tayari umeshatumia. Hazikufanya kazi kwa muda ule wa kwamba wagundue kwamba huyu mtu kashatumia.
Hazikuweza kufanya kazi kwa sababu zimefungwa kwenye nylon. Zimefungwa kwenye nylon, na kama zingekuwa ziko tupu pengine zingeniletea matatizo kwenye utumbo, lakini zilikuwa ziko kwenye nylon. Zimefungwa tu vizuri, kwa hiyo haziwezi kufanya kazi. Kwa sababu ile ifanye kazi ni mpaka ichome.
Kwa mpaka hapo tu kwanza. Tunajua mnakuwa na kiapo, mafuzo, maadili ya kazi. Wewe mwenyewe kwa ndani ulikuwa hujihisi kwamba hiki ninachofanya nakosea sana?
Hicho kilikuwepo. Hicho kilikuwepo na sikuweza kufanya hicho kitu, japokuwa kiapo nilikuwa nimekula kwa ajili ya kulinda usalama wa raia na mali zao, lakini kuhakikisha kwamba nafanya kazi ya kukamata watu ambao wanafanya uhalifu kwenye nchi yetu. Hicho kiapo nilikula, lakini ikawa ndivyo sivyo, kwa sababu tayari nishaingia kwenye utumiaji, ina maana hivyo vitu vyote vilikuwa viko pembeni. Ndio maana nikawa nashiriki hata matukio ambayo mimi kama afisa wa polisi sikupaswa kushiriki, lakini nilikuwa nashiriki yale matukio ili niweze kupata pesa ya kutumia hizo dawa za kulevya. Sio nipate pesa kwa ajili ya kuendesha maisha yangu, hapana. Kwa sababu unapokosa zile dawa za kulevya kuna kitu anaita arosto. Arosto ni kitu kimoja ambacho kina maumivu makali sana ambayo huwa hayasimuliki. Hayasimuliki kabisa. Maumivu makali mno. Kwa hiyo bila kupata ina maana unakuwa kwenye mateso ya hali ya juu. Kwa hiyo unalazimika kufanya chochote kile kinachowezekana. Chochote kile kinachowezekana. Kwa hiyo hata kumuibia mama yako, yani Kumtolea kisu mama yako, yani ni vitu vya kawaida sana kwa mtu ambaye anatumia dawa za kulevya, ili mradi tu apate kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo yuko tayari kufanya kitu chochote. Kwa hiyo na mimi nilikuwa niko tayari kufanya kitu chochote. Kwa hiyo katika hali hiyo nikajikuta sasa kuna mtu mmoja ambaye kwa sasa hivi ni most wanted kwa mkoa wa Dar es Salaam, ambaye hatakiwi kabisa kuonekana, ambaye huyu bwana baada ya kuniona ama kusikia taarifa zangu za ushiriki na wale vijana katika yale matukio ya kihalifu na ni mtumiaji wa dawa za kulevya, akaona ni mmoja kati ya mtu ambaye ni muhimu sana katika shughuli ambazo yeye anazifanya pia za kihalifu. Alikuwa ni mhalifu, lakini sio ule mhalifu mdogo mdogo kusema kwamba wale wahalifu ambao wanavunja magari, wanakaba watu na nini, hapana. Yeye alikuwa ni mhalifu mkubwa ambaye amevuka kwenye ile level.
Ulikuwa unamjua kabla?
Nilikuwa simfahamu, ila yeye kutokana na kupata zile taarifa zangu, na wakati mwingine pale sehemu ambayo alikuwa anafanyia biashara yake ilikuwa ni moja kati ya ghetto sisi ambayo tulikuwa tunakwenda kutumia. Kuna nyumba moja iko hapa mtaa wa Sikukuu na mtaa gani karibu na msikiti wa Ijumaa. Yeah. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda pale kutumia, na yule bwana alikuwa na duka lake pale la vifaa vya umeme na hizi mota kubwa kwa ajili ya kuendeshea mashine. Kwa hiyo lile duka lilikuwa ni kama kivuli, lakini alikuwa na kazi zake na timu yake kwa ajili ya kufanya mambo mengine ya uhalifu ule mkubwa mkubwa. Kwa hiyo wakati tulikuwa tunaingia kwenye lile geti na kutumia dawa za kulevya na kufanya mambo yetu, nikiwa kama afisa polisi, yule bwana alitamani kuniunganisha kwenye hiyo timu yake, kwa sababu alikuwa na mtu kama mimi. Yaani sawa sawa kwenye timu ya Yanga kumtafuta nani yule unamuita sijui Mayele, kwamba bwana hapa kikaa Mayele hapa timu itasonga mbele. Kwa hiyo yeye akaona kwamba hapa kikaa huyu jamaa kwa sababu ni askari na ni mtumiaji wa dawa za kulevya, mambo mengine yatakuwa sawa. Kwa hiyo yule bwana akajaribu kunishawishi, na kwa katika kunishawishi kwake ni kule kunipatia zile pesa za mara kwa mara ambazo hazina sababu. Kumbe yeye alikuwa na sababu yake na alikuwa na lengo lake. Kwa hiyo ule urafiki wa mimi kuchukua zile pesa zake, kwamba nikiwa sina kitu nikienda pale dukani kwake, bwana, ndugu yangu mimi sielewi bwana hivi na hivi bwana, kutoa shilingi 5,000 10,000 ilikuwa ni kwake ni kawaida sana. Lakini alikuwa na lengo lake.
Unasema ulikuwa karibu vyote ulivyokuwa unafanya ni lengo ni kununua dawa za kulevya. Ina maana lakini si ulikuwa unalipwa mshahara? Ule mshahara si ungetosha kununulia dawa?
Ule mshahara unaopata kila mwezi, dawa za kulevya unataka uzitumie kila baada ya masaa 3, masaa 4. Kwa hiyo kusubiri mshahara wa mwezi inakuwa ni changamoto.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo ule mshahara hata ukipatikana mwisho wa mwezi, matumizi yake yanakuwa ni hayo hayo. Na ukipata mshahara siku 3, siku 4 hauna kitu. Na sio kama umenunua kiatu, umenunua nguo ama umenunua kitu chochote cha maana.
Na kwa muda wote walikuwa bado wanakuhisi ndio, bado hawajakutia yani kukamata na uthibitisho kwamba unafanya hizo vitu?
Sijawahi kukamatwa na kidhibiti hata siku moja. Sijawahi kukamatwa nacho. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya mimi nikishatumia, nikitoka hapo sitembei na kidhibiti. Yeah.
Lakini dalili zinaonyesha.
Dalili zinaonekana kwamba ni mtumiaji, lakini namna gani sasa utanikuta navyo vile vitu? Kwa sababu kitu ambacho kinachomtia mtu hatiani ni kidhibiti ama ushahidi. Sasa huwezi ukanitia hatiani wakati sina ushahidi. Sawa, kwa hiyo kinachotakiwa ni ule. Kwa hiyo yule bwana mkubwa baada ya kunishawishi kwa namna moja au nyingine, na mimi nikajikuta kwamba alikuja akanielezea kwamba mimi nahitaji uwe katika kikundi changu ambacho tunafanya 1 2 3 4 5. Na sio kama nahitaji wewe kuwa unashiriki kwenye matukio yetu, ila kuna vitu nitakuwa navihitaji kutoka kwako. Sawa, hilo ndio litakuwa jukumu lako, kama wale walivyonihitaji mimi kuwa kama mtu wa lada. Sawa, sio mfanyaji wa tukio bali ni mtu wa kuangalia usalama wao.
Kuangalia tu kwa mbali.
Kwa hiyo yeye alinihitaji kwa ajili ya kuhitaji baadhi ya vitu kutoka kwangu kwa ajili yao kufanya ukamilifu wa matukio yao. Kwa hiyo yeye alichokuwa anakihitaji kwangu ni zile uniform pamoja na vifaa vingine ambavyo vinapatikana kwenye jeshi la polisi kwa ajili ya kujifananisha na askari polisi kwa ajili ya kukamilisha tukio. Kwa hiyo kuna mara ya kwanza alinishirikisha kwenye tukio ambalo aliniomba mimi niwe kama sehemu ya kuondoa walinzi kwenye eneo la tukio ambalo wao wanataka wafanye tukio ili kuwapeleka sehemu nyingine tofauti.
Yalikuwa ni matukio gani?
Lile lilikuwa ni tukio la uvunjwaji wa duka. Lilivunjwa duka pale karibu na Ijumaa hospitali, mwisho kabisa wa mtaa wa Lindi huko. Kwa hiyo ilikuwa kuna walinzi wawili wa Kimasai ambao walikuwa wamekabidhiwa ulinzi kwenye lile duka. Kwa hiyo mimi nilipewa jukumu la kuwaondoa wale wa Masai pale na kuwapeleka sehemu nyingine kabisa ili watu Waweze kuvunja lile duka na kufanya uhalifu. Kwa hiyo mimi nilifanya hivyo kwenye tukio la kwanza, nikaenda nikawakamata wale Wamasai nikiwa nimevaa uniform zangu. Na Masai kwa askari polisi huwa ageuzi, ni waoga sana. Kwa hiyo mimi nilichofika nikawakamata wale, nikaondoka nao mpaka kwenye lile jengo la Kariakoo sokoni, soko la Kariakoo lile. Kwenye soko la Kariakoo kuna kama vibaraza ambavyo vimezunguka lile soko ambapo mtu unaweza kukaa pale kwenye kibaraza. Nikawachukua mpaka eneo lile. Ilikuwa usiku kama majira ya saa 3 naenda saa 4. Ya, saa 4 inaenda saa 4 saa 5 hivi. Kwa hiyo nikawapeleka pale, anza kufanya kazi. Kufanya kazi, wakavunja makufuli, kaingia mule ndani, wakachukua pesa zilizokuwepo, na kulikuwa kuna gari moja zile Land Cruiser za zamani sana zile ambazo ziko kama haisi zilivyo. Kwa hiyo ilikuwepo na ile gari ambayo ilikuwa imepaki nyuma ya Ijumaa hospitali, ikasogea eneo la tukio, baadhi ya mizigo ama bidhaa zikapakiwa kwenye ile gari, kuchukua pamoja na pesa, wakaondoka zao. Kwa hiyo walipoondoka na lile gari, RV sehemu ya kukutana ilikuwa ni ule mtaa wa Mnadani.
Nilitaka utuambie kidogo uliwatoaje sasa hawa Masai? Yaani uliwatoaje pale, kwamba uliwashawishi, uliwakamata au ulifanyaje?
Mimi nilichokifanya pale ni kuwakamata. Kuwakamata kama wahalifu ambao wanahitajika na pingu kabisa.
Kwa pingu kabisa.
Niliwafunga pingu mkono mmoja mmoja na nikaondoka nao mpaka kituo cha Msimbazi. Yaani lengo ni kuwapeleka kituo cha Msimbazi.
Kuambia wanakosa fulani.
Niliwaambia wanakosa kwamba kuna uhalifu umefanyika maeneo haya, nyinyi inawezekana kwamba mmeshuhudia. Kwa hiyo twendeni kituo cha polisi Msimbazi kwa ajili ya kutoa maelezo. Hakuna tena swala la kuniuliza maswali. Nikapiga pingu, nikapiga pingu na mwingine, safari ikaanza. Wao wanaongea Kimasai, mimi Kimasai sisikii. Nikaondoka nao mpaka soko la Kariakoo nikawaweka. Nikaanza kuwauliza maswali kutokana na kile ambacho nimewaambia kama kosa lao. Huenda waliona tukio lililofanyika lakini wao hawakutoa taarifa. Kwa hiyo wao wanajua pengine watu waliofanya lile tukio. Nikaanza kuwauliza maswali kutokana na lile kosa ambalo nilikuwa nimewaambia. Sawa, kwamba hilo tukio lilifanyika saa ngapi, wao walikuwa wamevaa nguo gani, walikuwa wamefanya nini. Yaani sasa ninapowauliza vile vitu wao hawajui hata moja. Hawaelewi chochote, lakini mimi lengo langu ni kuwapotezea muda.
Kule tukio la ndio
Kule tu najua nini ambacho kinafanyika. Sawa. Kwa hiyo tukio limemalizika, wakarudisha mageti ya duka kama jinsi yalivyo, watu wakaondoka. Nini RV tunakutana pale Mnadani. Unajua Mnadani pale palipo.
Ndio.
Kabla hujafika Sheli hapa Mnadani. Kwa hiyo mimi nikawaacha pale soko la Kariakoo, nikawafungulia pingu, nikaambia basi nendeni. Kama mtahitajika tena nitakuja kufanya nini? Nitakuja kuwafuata pale kwenye lindo lenu. Kwa hiyo Wamasai wanaondoka pale wanajikunguta, wanarudi zao kule lindoni. Mimi nanyoosha ule mtaa moja kwa moja Mnadani na kwenda kukutana na wenzangu. Safari ikaanza mpaka roundabout Kigogo, ndio sehemu ambayo tulikuwa tunapeleka mali zetu. Kwa hiyo wale vijana nikawa nimeshaachana nao tena. Hata dawa za kulevya tena nikawa sinunui kule kwa shemeji. Nanunua sehemu zingine kwa sababu zilikuwa zinauzwa sehemu nyingi sana.
Lakini kazi hapo hujaacha kazi, unaendelea.
Sijaacha. Bila tabia zangu kule bado zinafuatiliwa. Umeelewa eh? Bado zinafuatiliwa. Kwa hiyo nikawa nashiriki naye sasa yule bwana katika yale matukio. Na kweli pesa nilikuwa naipata tofauti na pesa ambayo nilikuwa naipata kule. Yaani kwenye migao yao, migao ilikuwa ina pesa nyingi. Lakini zile pesa hakuna cha maana ambacho mimi nakifanyia. Hakuna. Hakuna hata kimoja. Ni kutumia tu dawa za kulevya, ni kutumia tu dawa za kulevya hivyo. Kwa hiyo ikafikia mahali kwamba wale mabwana wakaja wakapata kazi moja ambayo walikwenda kuifanya huko mkoa wa Morogoro.
Yule huyo huyo mtu ambaye aliyekuwa anakupa
Huyo bwana alioniingiza kwenye ile yule alikuwa ni kwa sababu jina lake sipendi kulitaja. Ya, kwa hiyo wakapata ile kazi. Ile kazi ilitoka kwa jamaa fulani ambao ni wa Nigeria. Walitoka Nigeria kwa wamefikia Nairobi. Kufikia Nairobi walikuwa wanatafuta, kuna kitu walikuwa wanatafuta. Kuna gari zile za Intercooler, Mitsubishi Intercooler, kipindi hicho ndo zinaanza kuingia sana na watu walikuwa wanazipenda sana. Kwa hiyo wale wa Nigeria walikuwa wanahitaji hiyo gari. Lakini katika mizunguko yao ile gari wakaja kuikuta iko mkoa wa Morogoro kwenye wanazunguka.
wa Nigeria, walitoka Nigeria mpaka Tanzania. Lakini walitoka Nigeria mpaka Tanzania.
Wao ni wa Nigeria. Kuja kufika hapa Tanzania walitokea Nairobi.
Okay.
Walitokea Nairobi.
Sasa sijui kama ile tenda ya utafutwaji wa ile gari walipewa kutoka Nairobi ama walipewa Nigeria, sijajua hapo. Sawa. Lakini wao sasa wana connection na huyu bwana mkubwa ambaye aliniingiza mimi kwenye hili group lao. Sijui unanielewa vizuri, kwa sababu wahalifu wana mitandao. Wana mitandao yao. Kwa hiyo ile kazi wakaja kampa huyu mtu ambaye aliniingiza mimi kwenye hilo group, ambaye kwa jina sasa hivi siwezi kumtaja, ambaye ni most wanted kwa mkoa wa Dar es Salaam sasa hivi. Kwa hiyo yule bwana baada ya kupewa ile kazi na wale wa Nigeria kumwambia kabisa, bwana, huu mzigo sisi tumeukuta huko sehemu fulani. Kwa hiyo sisi tunachokitaka huu mzigo sisi tuchukulieni, tuwekeni, tufikishieni popote pale. Alafu tuambie kwamba mzigo uko wapi, sisi tutaenda kuuchukua na kuanza nao safari kuupeleka sehemu ambayo inahitajika. Tunanielewa ndugu mtangazaji? Kwa hiyo wale mabwana walichokifanya walitoa advance kwa ajili ya kufanyia ile kazi. Na katika mgao wa ile advance mimi pia nilipewa. Na baada ya kupewa nikaambiwa kwenye ile kazi mimi sitoweza kwenda. Ila mimi cha kufanya nitoe vile vifaa. Niwapatie radio call, niwapatie na full uniform pair mbili. Na mimi nikafanya hivyo kwa sababu na mimi tayari nishahusika kwenye mgao wa advance ili kazi ikafanyike. Na maana kazi itakapofanyika utakuja mgao mwingine baada ya kazi kufanyika. Mimi nikatoa vile vifaa nikawapa. Kwa hiyo yule jamaa kwa sababu alikuwa ni mtundu wa masuala ya electronic, ile radio ya polisi aliifanyia maujanja. Maujanja aliyoyafanya anayajua yeye mwenyewe kutokana na uelewa wake kwamba mawasiliano ya polisi yanaingia kwenye ile radio na mnasikia nini ambacho kinazungumzwa.
Na wewe hivi vitu ulivipata wapi sasa? Hivi vifaa unasema
Niliiba kituoni. Radio niliiba kituoni. Ndio maana nakwambia sikuwa mwaminifu. Niliiba kituoni na wala ile radio haikujulikana kwamba ilikwenda wapi. Kwa sababu lazima kituoni kuwe na radio kwa ajili ya kupokea taarifa kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mimi nilichukua ile radio nikawapelekea. Kwa hiyo akafanyia wale maujanja, mawasiliano nayasikia yanaingia kwenye radio. Lakini wewe huwezi ukazungumza kupitia ile radio wao wakasikia chochote ambacho ni kinazungumzwa kwenye ile radio. Ila mawasiliano ya switchboard yanaingia. Kwa hiyo mimi nikawapatia vile vifaa. Wale mabwana wakafunga safari wakaenda kufuata ile gari mkoa wa Morogoro. Na ile gari ilikuwa ni ya Norway ambaye alikuwa ni kama mchungaji kwenye ile kanisa la pale Morogoro. Alikuwa kama ni mchungaji. Ilikuwa ni mission ile. Ni yale makanisa wa mission yao. Kwa hiyo wale wakaenda kwenye ile kanisa kwa ajili ya kwenda kuchukua ile gari. Sasa kwenye ile kanisa ina fence. Ile eneo lina fence na kwenye ile fence kuna mlinzi getini, sehemu ya kuingilia na kutoka. Na mlinzi alikuwepo pale alikuwa ni askari wa mgambo. Kwa hiyo mgambo kwa polisi, yani niseme ni sawasawa na mtu ambaye yuko shule ya msingi na mtu ambaye yuko sekondari. Mtu wa sekondari yuko juu, wa msingi yuko chini. Kwa hiyo mgambo anapomwona askari polisi anampigia hata saluti kwa sababu yuko juu yake. Kwa hiyo wao walikwenda pale wakiwa na picha kama maafisa wa polisi. Ina maana kwamba watu wawili walivaa zile full uniform, kofia, crown, shati, vifungo, TT, mkanda wa polisi, suruali ya polisi na kiatu cheusi.
Na hizo uniform zote uliwapa za kwako au za kuiba?
Nilitoa mimi za kwangu mimi mwenyewe nilitoa kwa sababu nilikuwa na pea nyingi nyingi.
Okay.
Umeona bwana. Niliwapa mimi mwenyewe na ile radio nikawapa kwa ajili ya kwenda kufanyia kazi yao. Sasa mimi sikwenda kwenye lile tukio. Wakaenda wakatoa taarifa kwa yule boykota ambaye ni mgambo kwamba sisi tunatokea kituo cha polisi Morogoro Central, tumekuja hapa kwa ajili ya kuchukua ile gari kuipeleka kituoni kwa ajili ya uchunguzi, kwa sababu inaonekana ile gari imeingia nchini kimakosa. Kwa hiyo yule ambaye nimesema kwamba sitaki nimtaje jina lake, yeye aliact kama ni inspector wa polisi, ndio kiongozi wa ule msafara.
Na huyo uliyemtaja kama boykota ni nini?
Boykota ni yule mlinzi pale kwenye kile kibanda ambaye ni mgambo. Ndio yule boykota ambaye ni mlinzi pale kama mgambo. Kwa hiyo wao walijitambulisha kwa yule boykota ambaye ni mgambo kwamba wao ni maafisa wa polisi wametokea kituo cha polisi Central Morogoro na wamekuja pale kwenye kanisa kwa ajili ya kukamata lile gari na kulipeleka kituo cha polisi Central Morogoro kwa ajili ya uchunguzi, kwa sababu inaonekana ile gari limeingia kimakosa nchini. Sio, unanielewa? Kwa hiyo yule mgambo hakuwa na ajizi kwa sababu anaona kabisa hawa ni maafisa wa polisi na wana radio mkononi. Kwa hiyo hakuna jinsi. Wao walichokifanya, wale askari ambao wamevaa uniform wakabaki na yule mlinzi pale pale kwenye kibanda chake ili asimuvu kwenda popote na asifanye chochote. Kwa hiyo aliyokwenda kule ni yule kiongozi wa msafara. Kwa hiyo alikwenda kwenye parking ya ile gari, akavunja ile lock ya gari, Kuna kitu sisi tunaita ngunju. Ngunju ni kitu kipo kama bisibisi, kilivyo kama bisibisi, kimechongwa maalum kabisa, ambacho kiingiza kwenye kitasa cha gari ukakigonga kile ukazungusha, ina maana kwamba ile lock inashuka. Ikishuka unafungua mlango, gari linakuwa liko wazi. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo alipiga ngunju, akafungua ule mlango, alichokifanya ni kuunganisha direct kwenye ile gari, kwa sababu funguo anayo mwenyewe. Yeah. Kaunganisha ile gari, akaitoa kwenye parking, toka nayo nje. Kwa hiyo wale wengine wakaingia kwenye ile gari, maafisa wale ambao walibaki na ule mgambo pale wakaingia kwenye gari, safari ikaanza. Safari sasa ilipoanza, yule mgambo akaona hapana, mbona hawa hawajamchukua na mwenye gari? Ndio kupiga simu kwa mhusika mwenye gari yake, kumpa taarifa kwamba bwana, hapa wamekuja maaskari, wamechukua gari yako na wamesema kwamba wametokea Central Polisi Morogoro, kwa hiyo gari imepelekwa Central Polisi Morogoro. Ikabidi yule Mnorway ashangae, mimi gari yangu na vibali vyangu vyote na imeingia nchini kihalali kabisa kwa ajili ya kunisaidia shughuli zangu za kila siku. Vipi leo inakuja kukamatwa? Ndio yule mzungu kutoka pale kanisani kwenda kituo cha polisi Central Morogoro na kutoa taarifa ya kuchukuliwa kwa gari lake kuletwa pale kituoni. Sababu ni nini? Taarifa pale naambiwa kwamba hakuna askari ambao walitumwa kanisani hapo mission kwa ajili ya kuja kukamata gari. Mzungu akasema basi mimi gari yangu imeibiwa. Kama imeibiwa, hatua za haraka zifanyeje? Zichukuliwe. Kwa hiyo kama ni hatua za haraka zichukuliwe, ina maana kwamba askari wote ambao wako doria pale mjini Morogoro wahakikishe kwamba wanafuatilia zile njia kuu zote ambazo zinatoka kwenye mkoa wa Morogoro kuelekea mikoa mingine jirani ya mkoa wa Morogoro, kwa sababu mkoa wa Morogoro kuna mikoa mingi ambayo inapakana nayo na kuna njia zinazoelekea kwenye hiyo mikoa. Kwa hiyo zile gari za patrol zikawa zinapeana mawasiliano katika kufuatilia hilo tukio, au wanaelekea sijui mkoa gani, au wanaelekea mkoa gani, au wanaelekea sijui Dodoma, au wanaelekea mkoa, njia zinazotoka mkoa wa Morogoro. Sasa yale mawasiliano, kumbuka nilikwambia ile radio inapokea mawasiliano, lakini hakuna wewe utakaozungumza wao wakakisikia. Kwa hiyo wao wakanasikia mawasiliano ya zile doria zinavyofanya ule ufuatiliaji wa lile tukio, na hatimaye yule kiongozi wa msafara ambaye nimesema sitaki nimtaje jina lake akaona kwamba hapa inaweza wakati wowote tukafanyaje, tukafikiwa na tukakamatwa. Kwa hiyo cha msingi hapa ni kuacha ili gari lao, tuingie kwenye gari yetu, tufanyeje, turudi Dar es Salaam. Sasa ile gari ambayo ilitumika kwenda kwenye lile tukio ni zile jipu ambazo zinauzwa kwenye minada ya jeshi. Zile jipu. Yeye yule bwana mkubwa alizinunua mbili, akafufua moja. Kwa hiyo moja ndio ilikuwa inakwenda kwenye matukio hayo ya kihalifu. Walikuwa wanakwenda mpaka kwenye mbuga za wanyama, wanashuti tembo, wanachukua meno. Zilikuwa zinafanya kazi nyingi sana ile gari. Kwa hiyo sasa wakati wanahamia kwenye hii gari nyingine ambayo ni jipu. Kumbuka kwamba jipu ina vyuma nyuma. Haina bodi. Sawa, iko wazi. Kwa hiyo wale ambao walikuja kupanda nyuma ya ile gari, na wakati wako kwenye ile intercooler, wale walikuwa wamevaa zile uniform walizivua zote zikawekwa kwenye briefcase moja. Wakawa wamebaki na nguo zao za kawaida wakati safari ile intercooler inaenda. Kwa hiyo wanahama kutoka kwenye intercooler wanaingia kwenye ile gari ya jipu ili safari ianze. Ile jipu ikawekwa pembeni, wakarudi kwenye ile gari ya jipu ili safari ianze. Kwa hiyo wakati jipu inaondoka, kuna mmoja kati yao ambaye alikuwa amekaa nyuma ameshika vile vyuma vya jipu, ya bodi ya jipu, aliteleza kwa sababu mikono ilikuwa imeloa jasho kutokana na zile pilika za mwendo na vitu vingine. Akawa ameteleza. Aligonga kiuno kwenye bodi, akawa amebinuka, ameanguka chini. Wakati ile
Ina maana hiyo jipu ilikuwa inawafuatilia nyuma, inawaona gari lao.
ilikuwa inafuata ile gari, intercooler iko mbele, jipu iko nyuma.
Okay. Sasa
Kwa hiyo ile intercooler iliyopaki, ile jipu ikawa imesogea mbele, ikawa imepaki mbele ile intercooler. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba wale walivyorudi kwenye jipu, jipu ondoka, huyu mmoja bahati mbaya akadondoka. Baada ya kudondoka, yule kiongozi wa msafara akasema hapa swala la kusimama sio kweli, wewe piga gia tuendelee kutembea, pasi na kujua huyu aliyobaki nini ambacho kinaweza kikatokea. Wakamwacha wao wakaendelea na safari. Kwa bahati mbaya, muda sio mwingi anafikiwa na moja kati ya gari za patrol. Kwa hiyo gari ya patrol inamfikia yule bwana wakati yuko kwenye mawenge sasa. Akili haijakaa sawa baada ya kuanguka. Anajifuta, anajiweka sawa.
ili akili ikae sawa, ajue wapi pa kuelekea. Wakati ile gari ya Intercooler iko kama hatua 10 nyuma yake, ile jipu ilikuwa imepaki mbele. Kwa hiyo wale mabwana wa ile doria walipofika tu eneo lile, wanaona ile gari iko na mbele, wanamuona yule mtu ambaye anajikunguta. Moja kwa moja wakaenda kumfuata yule bwana ambaye alikuwa anajikunguta, wakapaki gari pembeni, wakamtolea bunduki, wakamweka chini ya ulinzi, wakamkamata. Baada ya kumkamata wakaanza kumhoji, kulikoni wewe, mbona uko hapa?
Ndio.
Vibao huku na huku, yule bwana mawenge. Wakamtia pingu, akapiga picha ile eneo la tukio, yule bwana akamuingiza kwenye buti ya gari ya patrol. Kipindi kile walikuwa wanatumia zile Golf kama wanaziita, walikuwa wanazitaja sijui ziko kama Golf kama unazikumbuka zile gari kama mgongo wa chura hivi, Volkswagen zile.
Okay. Okay.
Wakamtia kwenye buti wakampeleka, na wakatoa taarifa kwamba tumemkuta mtuhumiwa mmoja na ile gari ya mchungaji tumeikuta iko hatua 10 au hatua 9 nyuma ya mtu ambaye tumemkamata kwenye eneo la tukio. Ikamuliwa kwamba ile gari ichukuliwe iletwe kituoni pamoja na huyo mtuhumiwa ambaye amekamatwa. Ile gari ikafikishwa kituoni na yule bwana akafikishwa kituoni. Sasa wanataka kujua kutoka kwa yule bwana kulikoni yeye kuwa opposite na kile kidhibiti, kulikoni.
Na ile tukio, yes.
Sasa ile kutaka kujua ina maana kwamba kulikuwa kuna yale mahojiano yenye maumivu. Unajua maana mahojiano yenye maumivu? Hujanielewa. Mahojiano yenye maumivu ni yale ya kwamba unaulizwa swali, usipojibu swali linavyotakiwa kujibiwa, aidha ukabanwa na pliers ama ukatolewa kucha. Ina maana unahojiwa kupitia maumivu. Sasa kitendo cha kung'olewa kucha, maumivu ya kucha, lazima tunyosha maelezo. Kwa hiyo yule bwana akaanza kunyosha maelezo moja baada ya lingine, kunyosha maelezo moja baada ya lingine. Wale mabwana wakatengeneza konvoi moja kwa moja mpaka Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam, kutoa taarifa Central Police Dar es Salaam, wakatengeneza timu tena, askari wa Morogoro ambao ni anti-robbery Morogoro na anti-robbery Dar es Salaam, ikawa timu moja kufuatilia watu waliohusika kwenye lile tukio. Mtu wa kwanza kabisa kupelekewa mpira ni yule kiongozi.
Okay.
Sawa, yule kiongozi alikuwa anakaa mtaa wa Livingstone, akapelekewa ule mpira, wakamkuta yule bwana ndo anatoka sasa dukani kwake, anawapelekea taarifa wale wa Nigeria ambao walikuwa wamefikia hapa Bondeni Hotel Magomeni. Kuna Bondeni Hotel Magomeni ndio walikuwa wamefikia, wanasubiri mzigo ukija, wao wapewe taarifa, waache pesa, wafuate mzigo wao ulipo, wakabidhiwe wao, safari yao iendelee kupeleka wanapojua. Kwa hiyo wakati bwana mkubwa anatoka sasa kupeleka taarifa kwa wale waheshimiwa kule kwamba bwana, ile kazi imekuwa hivi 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 na hivi, anawekewa gari mbele ya duka lake, anachukuliwa, anaingizwa kwenye gari. Kuingizwa kwenye gari ndo anamkuta yule bwana mdogo yuko kwenye gari ambao alimwacha kule Morogoro. Kule akaanza kuchezea kichapo kuanzia hapo mpaka kituoni. Akamfikisha Central, akampaki kwanza. Mwingine nani? Wakamfuata tena mwingine ambaye alikuwa ni dereva kwenye lile tukio, ambaye alikuwa anaendesha ile jeep. Wakamfuata Vingunguti, naye wakamkuta Vingunguti, wakamchukua. Wakamfuata tena mwingine Buguruni, wakamchukua. Wakamfuata tena na mwingine wakamchukua, kwa sababu walikwenda watu watano. Watu watano wote wakafanya nini? Wakawa wamepatikana. Sasa baada ya kupatikana watu wote watano, wakaanza kuwahoji. Wakaanza kumhoji mmoja baada ya mwingine. Mahojiano ni yale yale yenye maumivu. Ilikuwa ikifika saa 5, saa 6, wale anti-robbery wa Morogoro na Dar es Salaam wanawachukua, wanaanza kumhoji mmoja baada ya mwingine. Wanampeleka kwenye vyumba vyao vya torturing huko, wanataka maelezo. Cha kwanza, wale waliokuwa wamevaa uniform za polisi ni kina nani?
Kwa sababu yule boycott alisema kwamba ni polisi wamebeba.
Ni polisi ya. Wale mapolisi mliokuwa nao ni wako wapi na ni kina nani? Sasa aliovaa nguo za polisi mmoja ni yule wa Vingunguti, sawa, na mwingine ni yule wa Buguruni. Yule bwana mdogo aliwataja kwamba ni huyu na huyu. Sasa balaa linarudi kwa wale ambao wamepointiwa kwamba waliovaa uniform za polisi. Nyinyi ni mapolisi? Sio mapolisi. Mtuambie hizi nguo za polisi mmezipata wapi? Maumivu yanaendelea.
Sasa wale kutaja nguo za polisi zile wamezipata wapi, aliyakuwa wao sio maaskari, wakawa wanababaisha. Japokuwa wanaumia lakini wanababaisha kutaja wataji. Na yule kiongozi anawaambia kwamba mtu yote asifanye nini? Asitaje. Yaani wataniingiza mimi kwenye matatizo. Kwamba tukaze tusitaje. Na kweli walikuwa wanaumia lakini hawataji. Wakaambia basi kama hamtaki kutuambia hizi nguo mmezipata wapi, tunawapeni kesi za mauaji ya afisa wa polisi watatu. Kuna maaskari watatu waliuawa katika mazingira tofauti na wakapokonywa uniform zao. Kwa hiyo tunawapeni kesi za mauaji tatu za maafisa wa polisi. Si hamtaki kutuambia hizi uniform mmezipata wapi? Watu wakasema hilo pia sio issue. Haina shida, tupewe hizo kesi. Bado wanakomaa, hawataki kutaja. Unajua wale watu wanakuwa na roho ngumu sana. Kwa hiyo ikafikia mahali ya kwamba sasa hawa wakaona hawa wanatuchezea akili. Mimi hapo sina taarifa, sina hili wala lile. Mimi naendelea tu na mambo yangu.
Bado uko hapo Kilwa?
Niko Kilwa. Naendelea tu na mambo yangu. Umeona bwana? Wakati huo nilikuwa nimeshatoka, nilikuwa siko Kilwa, nilikuwa nishamishwa Oysterbay. Nilikuwa nishamishwa Oysterbay, nishatoka Kilwa. Kwa hiyo niko Oysterbay kipindi hicho. Sasa ikafikia mahali ya kwamba yule mmoja kati ambao alikuwa amepointiwa, alikuwa amevaa uniform, alipewa kichapo ambacho kilimpelekea kuzimia, kupoteza fahamu kabisa. Kwa sababu si hawataki kusema zile uniform alizipata wapi. Alifanywa torturing mpaka alipoteza fahamu. Kwa hivyo poteza fahamu, walichokifanya ni kwenye gari wakampeleka Muhimbili. Wale mabwana wakarudi tena kule chini. Unajua zile lock up za Central ziko chini. Wakaenda tena kumchukua yule mwingine ambaye alikuwa amevaa zile uniform. Wakamwambia wewe sikiliza. Si hamtaki kutuambia hizi uniform mmezipata wapi? Na nyinyi ndio mmehusika kwenye vifo vya wale askari watatu na kuchukua hizi uniform. Mwenzako tayari tushamtanguliza mochwari. Wewe ndio unaifuata. Tuambie uniform zile mlipata wapi? Ikabidi yule bwana aone hata mimi kwenda mochwari tena saa hizi sio kweli. Ikabidi aanze kunyoosha maelezo. Kwa bwana, zile uniform tulipatiwa na fulani bini fulani. Na kibaya zaidi, baada ya kumaliza kuwakusanya wale mabwana, wakawa wanapekuliwa majumbani kwao. Na wakati wanapekuliwa majumbani kwao, kwa yule bwana mkubwa ambaye ni kiongozi wa msafara, akakutwa na ile briefcase ambayo ina zile uniform nyumbani kwake juu ya dari. Ya maana kidhibiti kimeshapatikana. Kwa hiyo yule wa pili baada ya kuambiwa kwamba naye anapelekwa mochwari, akanyoosha maelezo yote kwamba hizi uniform bwana, sisi tumeletewa na fulani bini fulani, yuko kwenye kituo fulani ndio alituletea, lakini sisi hatujaua askari yoyote. Akamwambia anaitwa nani fulani. Hapo hapo ikapigwa radio kituoni kwangu, bwana kuna fulani bin fulani mnamfahamu? Huyo fulani yeye tunamfahamu, yuko hapo. Sasa hivi hayupo, yuko mapumziko, kesho ndo anaingia kazini. Yaani asubuhi naingia. Kama asubuhi naingia kazini, kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi kwenye lindo la huyu rais mstaafu, alikuwa rais mstaafu wa Zanzibar, Mzee Idris Abdul Wakili, alikuwa anaishi Mikocheni huko, kwa kwenye nyumba kwa anaishi. Kwa mimi nilikuwa kama mlinzi pale nyumbani kwake. Na hata safari zingine za hapa na pale nilikuwa nashiriki sana katika kumsindikiza, hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa kwenye lile lindo pale. Kwa hiyo asubuhi naingia na kwenda kumtoa ambaye amelala.
Wewe ulikuwa huoni ufahari kwamba unafanya kazi na mtu ambaye ni VIP kama hivyo president mstaafu, alafu tena bado unajihusisha na
Pamoja na hayo ni kwamba ukishaingia kwenye yale matumizi, kutoka inakuwa ni mtihani. Kutoka inakuwa ni shughuli.
Na hiyo ni heroin au cocaine?
Ni heroin.
Ndio zile wanakuwa wanajichoma zile za wanazolama.
Kwenye kujichoma heroin inaweza kutumika kujichoma, cocaine pia inaweza kutumika kujichoma. Cocaine inaweza kutumika kwa kuvuta, heroin pia inaweza kutumika kwa kuvuta. Ndio unakuta watu wengi kwa sasa hivi wanatumia hizi cocaine kuvuta kutumia zile shisha. Unajua zile shisha. Watu wengi wanajua shisha ni dawa za kulevya, lakini shisha ni kifaa cha utumiaji wa zile dawa za kulevya. Kwa hiyo inachukuliwa ile heroin na vumbi la sigara inawekwa juu ya ule mdomo wa ile shisha. Alafu watumiaji wanachukua kibiriti cha gesi, anachoma pale ile dawa ya kulevya cocaine. Akishaichoma pale, inapoungua yeye anavuta kupitia ule mrija. Ule moshi unavutwa kupitia ule mrija. Kwa hiyo inavutwa na pia inachomwa sindano. Yes. Kwa hiyo wale mabwana baada ya kupewa taarifa kwamba mimi nipo na ninaingia kwenye lindo la Idris Abdul Wakili asubuhi, ikabidi itolewe oda kutoka Central kwamba ninapoingia tu kwa ajili ya kwenda kwenye lindo basi niwekwe chini ya ulinzi. Sawa. Na jana yake wale mabwana baada ya kunyosha maelezo ya zile uniform zimepatikana vipi na nini, waliitwa waandishi wa habari kama nyinyi pale Central. Na zile habari zikatolewa mpaka kwenye matelevisheni, mpaka kwenye magazeti. Mimi sina muda wa kuangalia TV. Sina muda wa kusoma magazeti. Kwa hiyo zikawa zimetrend sana. Right, kama ningekuwa nimeona bwana, hiyo mbio zake sijui zingeishia wapi. Ningepotea vibaya sana. Kwa hiyo nikawa sina taarifa. Kwa hiyo hatimaye asubuhi nafika kwa ajili ya kusaini niingie lindoni, niko pale CRO. CRO ni mapokezi. Kwenye kituo cha polisi tunaita CRO au mapokezi. Na saini OB. OB ni kile kitabu cha kuingia kazini na kutoka. Na saini kwenye kile kitabu cha OB, nafuatwa na meja wa zamu siku hiyo pale kituoni. Bwana Mbali, habari za asubuhi? Nikamwambia salama afande. Bwana, ukimaliza kusaini hapo OB na kuhitaji ofisini kwangu. Nikamwambia afande sawa, hamna shida. Lakini siwazi chochote. Najua tu ni mambo ya kazi. Kabla sijamaliza kusaini, kumbe alichokifanya yule afande ni kwenda kuchukua fimbo yake, ni fimbo ya ambayo inaambatana na cheo chake. Kuanzia staff sergeant wanakuwa na zile fimbo. Sio za kumchapia mtu, hapana, za kubana, yes. Kwa hiyo akachukua fimbo yake kuja kunichukua kunipeleka kwa OCCID. Tunakwenda kwa OCCID, sijui chochote. Anafika, ananiamrisha, naweka mguu sawa, ananiingiza kwa OCCID, anampa taarifa OCCID kwamba yule askari ambaye ameshapatikana ndio huyu hapa. OCCID naye ananiangalia, ananiambia mimi sina la kuzungumza naye, naye ananyanyuka kwenye kiti ananipeleka kwa OCD sasa. Umenielewa? Napelekwa, lakini sijui chochote. Nikajua tu labda tu mabadiliko tu ya kazi, natakiwa nifanyie patrolation, labda niende kwa mwingine, labda hivyo. Nilikuwa nawaza vitu hivyo. Siwazi kama kuna kitu kibaya nyuma yangu ambacho kimetokea. Basi bwana, nafikishwa kwa OCD, naamrishwa pale, naingizwa kwenye ofisi ya OCD, anapewa taarifa yule askari ambaye alikuwa anahitajika na RPC. Kipindi hicho tulikuwa na RPC yule Alfred Gewe, ndio alikuwa mkuu wa polisi mkoa wa Dar es Salaam. Kipindi hicho mambo ya kanda hizi kanda maalum hakuna. Kwa hiyo RPC alikuwa ni mmoja tu, Alfred Gewe. Kwa hiyo yule OCD akampa taarifa RPC kwamba yule askari alikuwa anahitajika ni naye hapa kituoni, lakini na changamoto ya usafiri wa kumfikisha hapo Central. Ikabidi yule RPC ampongeze sana OCD kwa kunipata mimi. Kwa hiyo yeye anatuma usafiri kuja kunichukua mimi pale Oysterbay kunipeleka Central. Mimi sijui chochote. Kwa hiyo wakati nasubiri ule usafiri utoke Central kuja Oysterbay, wale askari wakalazimika sasa kunipeleka mimi wapi? Lock up kwa ajili ya kusubiri usafiri. Naona napelekwa CRO, natolewa vifungo vya shati kwa sababu vifungo vyetu ni vya kupachika na kutoa. Kuna vilingi kwa ndani. Natolewa vifungo, natolewa zile TT. TT ni vile vifaa vinavyokuwepo kwenye mabega vimeandikwa polisi. Tunaita TT zile. Nikatolewa na mkanda wa filimbi ule, kila kitu, na nikavuliwa na mkanda, nikavuliwa na viatu, nikaingia lock up. Sasa najiuliza, mimi nimefanya nini? Ninakosa gani? Mbona hivi? Wakati naendelea kutafakari kama dakika 5 hivi, nakuja kutolewa tena lock up. Kuja kutolewa lock up, napewa vitu vyangu. Wakati nachukua vitu vyangu narudishia vile vifungo kwenye shati, narudishia TT na vitu vingine. Navaa viatu, namalizia kiatu cha mwisho kuvaa. Kuna mtu alikuwa amesimama kwenye ukuta. Mimi nikajua tu ni watu tu labda wamekuja na shughuli zao tu zingine. Namalizia kuvaa kile kiatu, yule bwana ananiita jina langu. Bwana Mbali, habari yako? Nikamwambia salama. Sana muangalia mimi mtu simfahamu, lakini kanitaja jina langu. Bwana, sisi tumeagizwa kukufuata wewe, tuelekee na wewe kituo cha polisi Central. Kwa hiyo tunachokuomba twende kwa usalama na amani. Maneno hayo sitoyasahau kwenye maisha yangu. Twende kwa usalama na amani. Isipokuwa ukihitaji kufupisha maisha yako, sisi tuko tayari. Ushaelewa maana kufupishiwa maisha? Yaani ni kuuawa. Kwa hiyo alichokifanya yule bwana ni kufungua vifungo viwili vya shati. Akanitolea bunduki ambayo alikuwa ameweka kiunoni. Akanitolea bunduki, bastola mpya nyeusi 9 mm ile. Akaniambia, bwana, unafahamu hiki ni kitu gani? Anaangalia, nikamwambia hiyo ni bastola 9 mm. Akaniambia okay, sawa.
Unajua shughuli yake? Nikamwambia nafahamu. Basi sawa, kama nilivyokuambia, twende kwa usalama na amani. Kidogo hofu kaanza kuniingia. Kidogo hofu ikaanza kuniingia. Nikaona hapa kuna kitu ambacho sio cha kawaida. Lakini si wazi kwamba wale mabwana kubwa pengine wameshaharibu. Hicho kitu mimi si wazi.
Wewe ulikuwa huoni kwamba wamekawia sana, wamechukua muda mrefu sana kurudishia majibu kwamba nini kinaendelea huko walikwenda? Wale ambao walienda kuiba gari.
Hawajaniletea majibu wala nini.
Ukuona wanachelewa?
Hizo mimi nasubiri tu. Mimi nitaitwa nikapewe changu. Najua tu michakato inaendelea. Kwa sababu kutoa ile advance ina maana kwamba kuna kufuatilia kile kitu. Pengine umefika Morogoro ukaona labda kuna hali ambayo sio.